Sasa mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo tupo hapa kijiji cha Sakaa, kata ya Misughaa, tarafa ya Mungaa, ambapo mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu alikuwa kwenye ziara yake ya kutembelea miradi ya maendeleo, kuwapa wananchi wake mrejesho baada ya bunge kusikiliza na kutatua kero za wananchi wake na kutatua kero mbalimbali za wananchi wake, na pia akiwapa elimu juu ya faida ya uwekezaji wa bandari. Hivyo basi, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, na kusihi endelea kufuatilia SNADAREAL TV ili ujionee yale yote yaliyojiri katika ziara hii. Asante. Mimi ni John Hassan wa SNADAREAL TV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitajitambulisha mwishoni. Niko hapa kwa jambo moja tu. Niko hapa kuwasomea ama kuambia utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo ndio ilani ambayo tunaifanyia kazi kutokana na kwamba chama kipo madarakani. Kwa hiyo nitasoma taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyofanyika mwaka wa fedha 2022 2023 kwa mchanganuo wa kila kijiji. Na hii miradi ilikuwa inatekelezwa kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo sio vibaya mkajua mchanganuo wa fedha ulikotoka. Vingine tutavisoma hapa kulingana na kwamba vimetoka kwenye mfuko wa jimbo, na mkuu wa mfuko wa jimbo ambaye ndo mheshimiwa mbunge yuko hapa, tutasikia mchango wake pia kwenye miradi hii ya maendeleo. Naomba nianze kwa kijiji cha Misughaa. Tuna takriban miradi 12 kwenye kata ya Misughaa. Nikianza na kijiji cha Misughaa, kuna miradi takriban mitatu ambayo imetekelezwa kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Misughaa, ambao sasa mchango wa wananchi ilikuwa ni kupeleka mchanga, mawe, kokoto pamoja na maji. Serikali kuu ikiwa haijachangia, mfuko wa jimbo tuna changio la milioni 2,948,900, na kufikia sasa mradi huo boma limekamilika, bado kumalizia kupaua na umaliziaji mwingine. Mradi wa pili ni ujenzi wa choo matundu 6 vyoo vya zahanati ya Misughaa, ambapo nguvu ya wananchi ilikuwa ni kuchangia mawe, kokoto pamoja na maji. Fedha iliyotoka ni fedha ya serikali kuu shilingi milioni 19, na ujenzi huo kama mnavyoona wakazi wa Misughaa upo hatua ya umaliziaji. Mradi mwingine ni uchimbaji wa visima 8 vya maji, visima vifupi. Huu mradi ulikuwa ni chini ya TASAF ambao ulikuwa unatekelezwa na walengwa wa TASAF. Kwenye mradi huu ulitengewa kiasi cha shilingi milioni 14,212,500, ambapo hatua ya mradi ipo kwenye hatua ya umaliziaji. Visima 7 tayari vimeshakamilika, kimoja bado na vingine vitatu vya kuweka mifuniko na vingine vinne vya kujengea. Vile vile Sakaa tuna miradi takriban 4 ambapo kuna ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Sakaa 2 in 1. Wote tunaijua ipo pale shuleni. Kwenye nyumba hii nguvu ya wananchi walichangia takriban 750,000, walipeleka mchanga, mawe pamoja na maji kwenye ujenzi ule, ikiwemo mfuko wa jimbo umechangia kiasi cha milioni 6,948,900, na kama mnavyoona boma limekamilika, bado hatua ya kumalizia lile jengo ili walimu waweze kuhamia. Pia kuna ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Sakaa, ipo mita chache kutoka hapa. Ile ofisi ipo sawa kufunga lenta, na mfuko wa jimbo ulichangia milioni 1,800,000 kufikia hapo. Pia kuna mradi wa maji ambao unagharimu kiasi cha shilingi milioni 235, sorry. Na kilichokamilika mpaka sasa hivi ni TP saba zimejengwa, bomba zimelazwa kwenye mitaro na pia ujenzi wa tanki unaendelea. Ingawaje kwa sasa mradi umesimama kwa muda, ila taarifa yake ipo hivyo. Kwa kijiji cha Sakaa, mradi wa TASAF walipewa uchimbaji wa bwawa ambao mradi huu ulikuwa unatekelezwa na walengwa wa TASAF. Kiasi cha shilingi milioni 16,853,500 kiliwekezwa kwenye mradi huo, ambapo kufikia sasa ni asilimia 80 ya mradi umekamilika. Vile vile kuna mradi uliokuwa unatekelezwa kwa mwaka wa fedha 2022 2023 kwa shule ya sekondari Dr. Sheni. Kulikuwa na ujenzi wa choo cha wanafunzi matundu 11. Nguvu ya wananchi ilikuwa ni kuchangia mchanga, mawe, kokoto pamoja na maji, na serikali kuu ilichangia kiasi cha milioni 12,500,000.
Na choo kilishakamilika. Vile vile kulikuwa na ujenzi wa chumba kimoja cha darasa shule ya sekondari Dr. Shein, ambapo wananchi walikuwa wanachangia mawe, kokoto, mchanga pamoja na moram, na chumba hichi kilitengewa kiasi cha milioni 20 na kufikia hapa darasa tayari limeshakamilika. Endelea na mradi mwingine kwenye kata, kwenye kijiji cha Msule, kuna ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Minyiri, na hisi wote tunafahamu. Nguvu ya wananchi ilikuwa ni kuchoma matofali, kupeleka kokoto, maji pamoja na moram, ambapo halmashauri ama mfuko wa jimbo umechangia kiasi cha shilingi milioni 3,780,975. Kwa waliopita pale tumetekeleza upande mmoja wa jengo lile tumekamilisha mpaka kupaua. Kilichobaki ni upande wa pili kuanza kufanyiwa utekelezaji utakaoanza mwaka wa fedha huu mwaka 2023 2024. Vile vile kuna ujenzi wa zahanati kijiji cha Msule. Kwa wanaopita kule wakazi wa Msule na hata wakazi wa kata hii vijiji jirani pia mnaona kuna ujenzi wa zahanati kijiji kile. Zahanati hii tulipewa na serikali milioni 50. Nguvu ya wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kwenye kijiji kile walitoa takriban milioni 19. Mawe wananchi walipeleka pamoja na kokoto, mchanga, moram pamoja na maji. Hatua ya utekelezaji mpaka sasa kama mnavyoona ni asilimia 90 imekamilika, bado asilimia 10. Hatutegemee zahanati yetu kufikia mwaka huu wa fedha 2023 2024 ile zahanati itaenda kuanza kufanya kazi. Nimalizie na utengenezaji wa barabara Misughaa kwenda Msule hadi Sambala. Hii barabara ilichangiwa milioni 600 toka serikali kuu na barabara ilishakamilika toka mwaka wa fedha ulioisha 2022 2023. Na hii ndio taarifa kamili ya kata.